Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali William Kabogo amewataka Wakenya kuwajibika wanapotumia mitandao ya kijamii ili kuepuka kukiuka haki za wengine. Waziri huyo ambaye alichukua ofisi hii leo Jumamosi pia aliapa kujitahidi kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake kwa kuzingatia sana uwekezaji wa kidijitali, kuboresha mawasiliano na kupambana na ufisadi katika wizara hiyo.
This ministry has a major role to play to make sure that it helps the president and government general to develop and of course pursue its agenda to provide service to the people.
So mambo ya kuweka internet kila mahali, hiyo ni kazi yetu. Mambo ya kuleta image ya Konza iwache kuwa hiyo, Mheshimiwa Prime Cabinet amesema, hiyo ni jukumu letu. Very quickly, I will be everywhere. Not micromanaging, but understanding what it is that we are doing and hoping that we shall be able to do that together as a team. Freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited to the extent it interferes with the freedom of others. If we can strike that balance and talk to each other, we should be able to strike a balance and we have no issues of flow of information on either TikTok, YouTube.
Sasa unapata mtu mzima, wengine hata ni profesa, anajua sheria, lakini anachukua namba ya Mudavadi, anabwaga kule nje, anasema msalamie. And he's a professor, deliberately infringing the privacy laws, and basically calling for anarchy.